Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Nitamsifu Bwana siku zote.
Kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Yeye ndiye chanzo cha uzima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Raha ya milele umpe Bwana. Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Starehe kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu Sister Luchila Maria ambaye mwili wake utawekwa na utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu yetu aliyefariki Sista Luchila Maria. Taitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu ufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu Mwenyezi amependa kumwita kwake huyu Sister Luchila Maria toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu sista wetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Amina.
Amina.
Sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Kamba
E Bwana, yote uliyotutendea umetenda kwa haki, kwa kuwa sisi tumetenda dhambi, wala hatukuzitii amri zako.
Nazidi kuchoka.
Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada Usinitupe wala usiniache.
Wewe nani using'ang'anie kamba sana. Kamba using'ang'anie.
Hapo lilete chai.
Sawa.
Wokovu
Ngoja subiri chini. Ah, ndio kamba, using'ang'anie kamba.
Usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache.
Using'ang'anie kamba. Tunaisogeza tu. Nataka ende wapi? Ngoja tunanyanyua sisi kwanza huko. Wenyewe na wewe kidogo. Kamba tolea huku.
Ulitukuze jina lako na kututendea sawa sawa na wingi wa huruma zako, na wingi wa Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha wakati wa ubatizo.
Weka hapo kwenye kaburi hapo.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Padri mliopo karibu.
Kidogo kuna jaza kidogo inatosha hiyo.
Sawa. Ndugu.
Sista Maria Magdalena. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga milele umwangazie.
wastarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Basi baada ya kumweka mama yetu katika nyumba yake, sasa ni wakati wa kuweka mashada kwa ajili ya kuonyesha shukrani na upendo kwa ajili ya maisha ambayo tumekuwa naye. Shada la kwanza apewe Baba Askofu msaidizi.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele
Umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo. Aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Basi tunaendelea na kuweka mashada. Shada la kwanza apewe Baba Askofu msaidizi. Shada la pili apewe padri mhudumu wa wagonjwa hospitalini. Wa mashada kaeni karibu hapo. Afuate mama mkuu wa shirika. Wapewe shada washauri wa shirika. Afuate mama mkubwa nyumba ya Basiliana. Afuate baba paroko parokia ya Gonga. Baba paroko parokia ya Gonga. Awakilishwe. Wapewe shada ya masista wa Misericordia. Mwakilishi masista wa Misericordia. Wafuate utume wa Mtakatifu Rita. Mwakilishi utume wa Mtakatifu Rita. Wapewe shada kaka za marehemu. Kaka za marehemu. Wafuate dada za marehemu. Dada zake kama wapo. Wafuate watoto wa kaka na dada zake. Watoto wa kaka na dada. Na wajukuu. Asante. Wapewe Shada mwakilishi wa lei wa Mtakatifu Gemma, mwakilishi wa lei wa Mtakatifu Gemma. Wapewe shada viungu vya sista marehemu, viungu wa Sista Luchila, mwakilishi mganga wa hospitali St. Gemma, mwakilishi daktari hospitali. Hakuna mfanyakazi wa hospitali. Mwakilishi wa mtaa, kiongozi wa serikali, yeyote ambaye yupo kuwakilisha viongozi wa serikali. Mwakilishi wa madereva, mwakilishi wa madereva, mwakilishi wa walioandaa kaburi, wapewe shada wapadri wapasionisti, apewe shada mwakilishi mapadre wa jimbo, apewe shada baba vika wa watawa, mwakilishi umoja wa watawa, mwakilishi walioandaa mazingira kufanya usafi, wanafunzi, wekeni mashada yote mliobaki nayo. Asante. Baba amekaa naye parokia ya Ipala. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Basi baada ya tendo la kuweka maua, baada ya kumaliza, basi naomba nishukuru kila mmoja. Shukrani zimeshatolewa kanisani, lakini basi naomba nirudie kwa uchache tu. Tunapenda kutoa shukrani za dhati Masista Mtakatifu Gemma Galgani kwa ajili ya wakati wote tunapokutana na changamoto kama hii, mnakuwa pamoja na sisi, hamkutuacha. Iwe ni sherehe, iwe ni misiba, iwe ni changamoto yoyote, mmekuwa pamoja nasi. Tunasema asanteni sana, tukianza na Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Msaidizi, mapadri wote kwa ajili ya huduma ambazo mkiwa mnatupatia, na watumishi wote wa kanisa, wanakwaya, asanteni kwa majitoleo yenu, na kila mmoja ambaye amekuwa nasi siku ya leo na siku zingine zote. Mungu azidi kuwabariki, kuwajalia yale yote ambayo mnahitaji katika maisha yenu. Tuendelee kuomba ushirikiano katika mambo yote yanapotokea ili Mungu aendelee kutukuzwa katika maisha yetu na katika umoja wetu. Basi na baada ya kumaliza ibada hapa, niwakaribishe kwenye ukumbi wetu mdogo hapo kabla ya kuondoka, ili tuweze kupata chochote na tuweze kurudi tukiwa na nguvu kuendelea na kumtumikia Mungu. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
na starehe kwa amani.
Amina.
Tunaokimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu, baada ya chakula tutaonana na mama mkuu. Masista, tusogee karibu na kaburi la dada yetu tuweze kumuaga.
Haya wote.
Watawa wa ndugu, tuimbe sifa za mlinzi wetu, tukishikwa na mahangaiko, ndiwe makimbilio yetu, ndiwe kinga na mwombezi wetu, Mtakatifu Jema Bikira, zilindiwe nawe roho zetu zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni. Msimamizi wa shirika letu, sababu ya maombi yetu, tuliyomwona rafiki zetu, hatimaye tufike kwako. Ndiwe kinga na mwombezi wetu, Mtakatifu Jema Bikira, zilindiwe nawe roho zetu zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni. Litukuzwe jina la milele, tulitamke jina la fahari lenye utamu na neema tele, tulitamke kwenye hatari, ndiwe kinga na mwombezi wetu, Mtakatifu Jema Bikira, zilindiwe nawe roho zetu zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huko kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huko kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Gemma Galgani.
Utuombee, utuombee, utuombee.
Msalaba wa Kristo.
Nguvu yetu.
Asanteni sana masista, niwashukuru. Kwanza niwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeitikia kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu, asanteni sana. Lakini pia niwashukuru kwa jinsi ambavyo kila mmoja wenu anaendelea kuwa na moyo wa kuwahudumia wagonjwa, kuwatembelea pale hospitali odini, lakini pia kwenye nyumba yao ya wagonjwa na wazee pale Basiliana, Ambrosini na Kondoa. Niombe tujijengee moyo huo wa kuendelea kuwatembelea na kuwafariji. Sasa hivi wagonjwa walioko Ambrosini, hospitali ya St. Gemma wanaendelea vizuri, lakini mama Pulkeria bado. Niombe tuendelee kuwatembelea na kuwafariji. Yuko pia Sister Yasinta pale Odini, tupite tumfariji naye, anaendelea vizuri, lakini anahitaji faraja na upendo wetu kama dada zake. Basi mengine zaidi tutaendelea kupeana taarifa kwenye jumuiya zetu, lakini tuendelee kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni kwa ushirikiano.